Kukosa kazi. Kwa sababu wewe unaweza kuishi hata kama huna kazi, lakini ukaishi. Ila Dar es Salaam huwezi kuishi kama huna kazi, huna pesa.
Unataka kumaanisha nini?
Ninachomaanisha, wewe mwenyewe hujui uko wapi hapo ulipo. Hiyo kazi unapataje? Labda ungekuwa watoto wa mjini, ningesema inawezekana. Lakini naona kabisa ni kama umenipatia matatizo vile. Ila anyway, mimi nimemaliza chuo mwaka jana. Mpaka sasa hivi sina kazi. Na hilo sio janga langu mimi peke yangu. Ni janga la taifa. Ilibidi nikajifunze kazi za mikono. Sasa hivi mimi ni msusi. Niko saloni na wasuka wasichana. Vipi wewe, unaweza kusuka?
Hapana bwana.
Pole sana.
Lakini unajua kuna kitu kimoja kwenye maisha kinaitwa imani. Mimi imani yangu inanituma kwamba hapa nitapata kazi. Hilo unaloliongea wewe ndio uko sahihi. Kwa sababu hata mama pia yaani amekubali sana kishingo upande mimi kuja huku. Yeye anaamini Mungu yupo. Pia rafiki yangu sasa hivi ni mwenyeji hapa. Wewe unajua sehemu nyingi sana za makazi kazi haya ya kawaida. Mimi naweza kufanya. Alafu pia mimi nishajifunza mambo ya gereji. Kwa kitu cha kwanza kabisa kabla ya kuanza kutafuta kazi za ofisini na nini, mimi nataka kwanza niende gereji. Nikae nishikie hata siku mbili tatu, huku najitafuta. Wewe ni mwenyeji nafikiri utanisaidia au?
Haina shida, wewe ni ndugu kabisa. Wewe mwanangu sana.
Bigi Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Bwana. Hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Ni kweli lakini hapa ndo kwa yule mjomba wangu yule.
Yule siku zile alikuwa anakujaga sana.
Yes, tuko na shangazi hapa. Bahati nzuri shangazi yenyewe ndo. Shikamoo shangazi. Kwema.
Shikamoo.
Shangazi. Huyu anaitwa Justin. Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu mkubwa sana, tulikuwa tunaishi wote kule Kigoma. Sasa leo kati ya pita pita zangu nimekutana naye hapo mtaa wa tatu hapo. Aha, sasa sijui ni bahati mbaya au bahati nzuri, yeye hapa ameingia jana, afu mpaka sasa hivi hana makazi. Na nikija kuiangalia Dar es Salaam jinsi ilivyo, kumwacha rafiki yangu wa karibu kabisa ni zaidi ya ndugu, nikaona bora nije naye hapa nyumbani, endapo akijipata aangalie maisha yake. Shangazi.
Kwa hiyo umeona hiki ni kituo cha watoto yatima. Unakusanya tu unaleta.
Hapana shangazi, sina maana hiyo.
Ila wewe unakumbuka ugomvi wa mara ya kwanza uliotokea na mimi na mjomba wako, si ulisababisha wewe? Eh? Hata kama angekuwepo marehemu mama yako angekubaliana na hili?
Hapana shangazi, sina maana hiyo, lakini nimeona huyu ni rafiki yangu, afu isitoshe kwa jiji la Dar es Salaam, endapo ningemwacha anaweza kukutana na matatizo. Naomba shangazi umpokee.
Hapa nyumbani kuna nafasi mbili tu.
Ya kukaa wewe au yeye. Wewe uondoke, yeye abaki. Na hii nyumba na hili eneo ni kwa ajili yangu na mjomba wako na watoto wangu. Sijui umenielewa?
Just Runi, sikia. Mpaka hapa nashukuru rafiki yangu. Sawa eh? Nashukuru umeonyesha nia na uthubutu wa kutaka kunisaidia. Shangazi, pia mimi nashukuru sana. Sio lazima hata hivyo kwa sababu sisi wanaume tunaweza tukakaa popote. Kwa hiyo hata usijisikie vibaya, ni namna tu ya kutaka kuliwasilisha ndo mmetofautiana. Kwa hiyo mimi nitakuwa sawa rafiki yangu, sawa? Haya. Shangazi, mimi nashukuru.
Haya.
Nilidhani bahati ya mtende kukota almasi chini ya mwembe, kumbe shetani ni mtembezi, amekatisha furaha ya mimnyonge. Oh, oh.
Oh, Daddy.
My daughter.
Welcome.
Thank you my lovely daughter. Samahani nimeingia chumbani kwako bila ruhusa yako mwenyewe.
Usijali Daddy.
Okay.
Good feel better.
Asante sana. Haya, niambie unaendeleaje?
Mimi niko sawa, I'm okay.
Really?
Yeah.
Vipi, umeshakula?
No.
Ah, why?
Maybe wanatayarisha.
Ah, shikamoo baba.
Marhaba.
Dada, chakula tayari.
Thank you. Daddy, tunaweza kutoka.
Binti yangu mimi niko sawa, lakini labda tu nitakusindikiza. Okay?
Okay. Lakini Daddy, nilikuwa naomba unisaidie kusajili line. Maana ingekuwa muda huu nishajulisha rafiki zangu kama nimeshakuwa Tanzania.
Sawa binti yangu, ninachokuomba ni kimoja tu. Hakikisha unanikumbusha kesho. Nitakwenda kununulia line zote pamoja na kusajilia kabisa.
Thank you Daddy, nitakukumbusha.
Haya. Sasa jitayarishe tu ili tukutane pale kwenye chakula. Haya.
Yeah. Unafuata nini hapa?
Nimekufuata wewe. Nimekuja kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea jana.
Kwa hiyo unakubali kama ulikagua nguo zangu, si ndio?
Ni kweli, lakini haikuwa kwa bahati mbaya.
Unamaanisha nini?
Santa, kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe. Haki ya Mungu kabisa, mimi nakupenda sana wewe na niko tayari kukuoa.
Aish. Hivi kwa kweli wewe ni uoga unanichukuliaje mimi? Alafu ni mara ngapi mimi nakuambia kuhusu hilo swala lako la kuoa kuoa? Si nishakukataza? Yaani unavyoniona kweli naweza nikapendana na mwanaume kama wewe?
Santa, haki kabisa, mimi namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu. Kama ukikubali kuolewa na mimi, nitakuwa nakupa nusu ya mshahara wangu. Yaani nikilipwa tu hivi kila mwisho wa mwezi nakuwa nakupa nusu ya mshahara wangu wote.
Yaani wewe kunipa nusu ya mshahara wako?
Ndio.
Na ni kweli kabisa namaanisha. Kweli kabisa namaanisha. Yaani ukikubali tu kuwa na mimi, nitakupa nusu ya mshahara wangu wote.
Zengo wanakuja, rudi getini.
Unanipenda?
Zengo, nenda basi kwanza, tuongee baadaye.
Sawa. Ah, haina shida. Tutashughulikia bila wasiwasi. Ah, mimi I'm on the way coming there, so soon nitakuwa nimefika hapo. Yeah. Haina shida. Okay.
Morning, Daddy.
Morning, my lovely daughter. How are you doing?
I'm okay.
Are you good?
Niko sawa, Daddy. Samahani, nilikuwa naomba samahani kwanza. Nimechelewa kuamka.
Usijali binti yangu. Usijali, ni kitu cha kawaida. Na hata mimi pia nimechelewa kuamka leo na ilitakiwa nikuamshe, lakini nikasita sana kwa sababu nilikuwa najua lazima utakuwa umechoka sana safari.
Na kweli nimechoka.
Okay. Mimi sasa ndio niko njiani naelekea kazini.
Now,
Just now.
safari njema.
Okay. Kuna kitu unataka kuniambia?
Usisahau line yangu, nataka kuongea na marafiki zangu.
My darling daughter, ushaniambia, nimeweka kichwani na nitahakikisha nakuja na wenzako. Sawa? Ah, but Zamda. Zamda.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, lakini unatambua fika mimi nilikuwa nampenda sana Hamza.
Najua.
Hamza amenifanyia vituko vingi sana sana, sio mara moja mara mbili mimi kumfumania. Hamza ameumiza moyo wangu, Hamza ameninyanyasa, yaani ametumia mapenzi yangu mimi ni kama fimbo ya kunichapia. Kwa hiyo kiukweli shemeji, siko tayari kurudiana na Hamza. Yaani kama ndo umekuja kwa ajili ya mimi na Hamza turudiane, kwa kweli hapo sipo tayari, siwezi kurudiana naye tena. Imagine tu sasa hivi hatupo kwenye mahusiano, yaani hatupo kwenye ndoa. Je, ikitokea nikiwa kwenye ndoa, si watanifanyia makubwa zaidi? Kwa hiyo kiukweli shemeji, sipo tayari kurudiana na yeye.
Shikamoo baba.
Mara vipi yani?
Safi.
Hebu mwite yule Zengo na mwenzake Lamek. Just call them.
Okay.
Just now. Zengo, where is Lamek?
Boss. Shikamoo boss.
Maraba. Lamek yuko wapi?
Ah, Lamek yuko nje huko. Kwenye gari.
Anafanya?
Yuko kwenye gari.
Okay. Ah, sasa niwaiteni hapa kwa ajili ya kutambulisha kwa binti yangu mpendwa.
Ndio boss.
Huyu ndo mwanangu wa pekee, anaitwa Natasha. Yeye alikuwa London huko akisoma and now she's back.
Boss inaishi?
Sasa amerejea. Sawa eh?
Ah.
Natasha, meet Zengo.
No, Dad.
Eh.
Ninamfahamu vizuri sana.
Really?
Na vituko huyo.
Najua.
Haya, kutana pia na wow.
Na pia huyo namjua vizuri.
Okay.
Najua wote, Dad.
Haya, sasa nimezoea sana kuniita bosi, bosi, bosi. Lakini kuanzia sasa na kuendelea bosi wenu ndo huyo hapa. Binti yangu Natasha.
Ndio.
Yeye ndo kila kitu. Mheshimuni, mthaminini na mfuate maelekezo yote ya hapa nyumbani. Okay?
Ndio boss.
Yeah.
Yaani boss, samahani sana.
Ndio.
Kwa kweli binti yako ni mrembo sana. Na umefanana naye sana. Yaani huyu kama akiolewa na watu wa kule nyumbani kwetu Mwanza, utapata mahari nyingi sana. Maana sisi tunapendaga wanawake weupe.
Ah, asante sana. Sawa. Asante, nimekuelewa. Sasa ndio mkaendelee na kazi kwa sababu mimi nakwenda zangu kazini.
Bye, Daddy.
Bye. Something more? Nothing. Thank you.
Madam, kuna chochote labda cha ziada? Maana nawahi kwenda kumfungulia mzee geti.
Shemeji, mimi nakuelewa sana, nakuelewa sana na ni haki yako kuzungumza hivi. Nitajaribu kuzungumza na ndugu yangu Hamza, najua yule ananisikia sana, chochote ninachomwambia huwa mara nyingi ananisikiliza, na hii nitazungumza naye kwa kumshauri tu, kwa sababu hichi kinachoendelea mimi kwangu binafsi kinaniumiza sana. Kwa hiyo napenda muwe sawa. Najua wewe mara nyingi umekuwa ukimsaidia rafiki yangu, umekuwa ukimcontrol kwa vitu vingi. Umeona, kuna baadhi ya vitu vingi sana Hamza toka muwe pamoja ameviacha kupitia wewe. Kwa hivyo unavyosema umwache, msishirikiane, nahisi kuna njia ambayo atapita sio sahihi. Kwa mimi nitajaribu kuzungumza naye na ninakuhakikishia Hamza atakuwa sawa.
Sawa shemeji, lakini nakusihi tu usije ukamwambia kama tumeongea mimi na wewe.
Mimi nitamshauri tu, sitamwambia chochote kuhusu wewe, ila nitajaribu tu kumshauri kuhusiana na hivi vilivyotokea, namna ya kufanya ili muweze kuwa sawa. Lakini sitamwambia kama nilionana na wewe.
Ah, sawa.
Sawa shemeji yangu.
Sawa. Kuna chakula nikuandalie?
Shemeji, juisi tu ulionipa hapa mimi nitosha kabisa. Juisi karibu lita moja nzima nimekunywa.
Ah.
Eh?
Wow.
Mambo.
Karibu Latifa.
Asante, mzima.
Mzima. Karibu.
Naona upo.
Nipo tu za.
Safi.
Wow, umependeza.
Asante. Baba yupo?
Ah, hapana, baba yupo kazini.
Okay. Then asubuhi Natasha kanipigia simu. Kaniambia kwamba yupo, yani ameshafika. Sasa huwaga ananidanganya sana. Sijajua yupo au
Yes, yupo. Kweli?
Nyinyi
Kweli kaje? Yupo.
Latifa.
Latifa.
Wow.
I miss you, girl.
I miss you too.
Look at you.
Si nikwambia mimi nakuja ukawa unakataa.
Tatizo huwaga unanidanganya mno. Yaani hapa tu nimekuja tu nibahatishe, lakini seriously mimi nipendeze kukushinda wewe mwenye umetoka kwa wazungu. Naogea maji meupe ya London. Wewe ndio umependeza rafiki yangu, serious.
Yaani hapana. Yaani jinsi nilivyokuacha na sasa hivi yani umenawiri. Serious, yani umependeza sana Latifa.
Asante. Ila siwezi kukuzidi wewe. Yaani ukweli utabaki kwa ukweli. Siwezi kukuzidi wewe. Karibu Tanzania.
Thank you. Yaani niliingia toka jana. Sasa si unajua sikuwa na line ya huku. Ndio maana nikashindwa hata kuwasiliana na wewe. Ila pia nikasema huyu nataka nifanyie bonge la surprise. Yeah.
Anyway, imekuwa surprise. Mbona ushaanza kunidanganya? Kwa watu nilivyokuja hapa, nikasema tu okay. Maybe.
Okay.
Sijajua. Ila karibu sana. Nilikumisi rafiki yangu. Si unajua miaka 6.
Thank you.
Okay. Sorry. Hi babe. Hi.
Yes. How are you?
I'm fine. Umeshindaje?
Namshukuru Mungu mpenzi wangu. Uko wapi?
Ah, niko kwa rafiki yangu.
Rafiki yako yupi?
Ah, nishai kukwambiaga na rafiki yangu ambaye alikuwa nje, alikuwa London. Then amerudi. So leo nimekuja kumuona.
Oh, unaye hapo?
Yeah. Nipo naye. Yupo hapa.
Okay baby. Basi mpe salamu zangu, mwambie nimemsalimia.
Anakusikia yeye mwenyewe bila shaka amezipokea.
Okay. Basi baby. Okay. Nikutakie masaa mema.
Okay, asante. Take care.
Okay, the same to you baby.
Okay, love you.
Love you too, wangu.
Okay, bye.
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 Napendana. Anaonekana handsome eh?
Yeah.
Latifa, okay. Karibu juice.
Oh,
Cheers.
what is it? Welcome home, baby.
Sasa mi naomba tuelekee chumbani. Kuna zawadi nzuri sana nimekuletea na hisi utaipenda.
Really?
Mm.
Okay.
Okay, karibu. Ngoja nikusaidie.
Eh, kwa hiyo tena mimi ndo nimekuwa mgeni. Bwana mimi ndo nikusaidie wewe.
Karibu. Mambo masheri.
Sijaijia salamu yako hapa. Nahitaji simu yangu.
Mbona umekuja mkali kiasi hiko? Shida nini?
Naomba simu yangu niondoke.
Zari, mimi najua una haki ya kuwa mkali. Maana ningekuwa hata mimi singeafikiana na swala kama hilo. Yaani mkute mwanaume kwenye kifua chako, kikweli hata mimi ingeniumiza. Sina njia nyingine zaidi ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Maana tayari najua nimekosea.
Nipatie simu yangu niondoke. Nipatie simu yangu niondoke. Ina maana unielewi au unisikii?
Zari, nisamehe mamangu, uko chini ya miguu yako.
Sijaja hapa kuombana msamaha na mtu yoyote yule. Nimekuja kwa lengo moja tu. Nahitaji simu yangu niondoke. Simama unipatie simu niondoke.
Zari,
Simama unipatie simu yangu.
nisamehe, najua nimekosea.
Simama unipe simu yangu niondoke basi. Simama. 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 Nipe simu yangu niondoke.
Si mtu ndo shida.
Nahitaji simu yangu.
Okay, poa. Okay.
Hamza, sikupendi tena. Sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Zari, natambua unaondoka na unaenda mbali ya upeo wa macho yangu. Ila tambua kwamba moyo wangu umewachia kidonda ambacho hakitopona kamwe. Naomba ujue kwamba wewe ndio mwanamke pekee niliyekuchagua katika maisha yangu, na hatokaa hatokee kama mwingine. Tambua kwamba nakupenda. Tazama hata mapigo ya moyo wangu yanashindwa kuhimili. Sikia moyo wangu unavyodunda. Umekosa ustahimili.
Na niliswali sana huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.